Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni mtu wa one term, na kwanza kabla sijaingia kwa mada, mimi nataka ku appreciate huyo pastor. Mungu akubariki popote huko, umesaidia vijana wetu. Kijana wetu akipata, hata sisi tumepata. Na usionee kijana wako, usionee kijana mwenzako nini wivu. Kuja tu ongeleshe hapa microphone, utaonekana. Unajua ukikuwa na wivu Mungu hawezi kubariki. Utakuwa tu utaparara tu hapa na watu wanaendanga kuendanga. Unaona mimi nilikuwa guna na kawaida, sasa niko na nyumba mzuri kushinda watu wengine hapa Jacaranda.
Kabisa kabisa kabisa.
Niko na nyumba mzuri. Na appreciate. Kuongea kwangu nilijituma. Sasa kuja ujitume, usione mtu akiongea unasema sasa amepata, kwa nini sijapata? Hata yako itakuja. Na mimi nataka niambie pastor popote huko, umefanya kitu mzuri hapa Jacaranda, hakuna mheshimiwa ashaisaidia watu venye umesaidia watu hapa.
Kweli.
Wanapenda kututumia kama condom, kama suruali ya malaya. Mimi naye nawaambia leo, na kama mtatusaidia tutasifu mapasta basi. Tutarudi kwa mapasta. Tafadhali mapasta wasimame president, wenyewe mwende msimame kwa mlango ya mama zenyu. Mimi nitawaambia.
Kabisa kabisa.
Na usipochunga, watu opposition msipochunga mzuri, huyu pastor ndio anachukua president mkiona.
Atawawili.
Sababu nyinyi mnasema tu one term na mna agenda. One term, watu one term wenyewe wameparara, watu wa two term wenyewe wameparara. Sasa wewe tutakusaidiaje? Nikiingia kwa mada ya nilikuwa tuko hapa na mada ngapi? Mbili. Mimi nataka kuongelea ya fishery na ya nani ya governor. Hizo ndo nataka niongelelee. Na hapana na hii ya nguvu ya kiume, hizo tatu ndo nataka niongelee. Mimi nataka nianze na mambo ya nguvu ya kiume. Mimi acha niwaambie for free hapa. Bwana, hakuna venye unaweza register bibi yako na huna pesa kwa mfuko. Hata mashini haiwezi simama. Bwana, wacha nikuambie hakuna kitu mzuri kama uko na pesa. Hata mwenyewe bibi akikuona tu mwenyewe anakuambia wacha nikutolee manguo. Sasa utashika bibi na amelala njaa. Utashika bibi na unataka kumwambia anaenda akope sukuma. Unaenda bageni sukuma. Bibi atatoaje manguo? Hii ndoa, hii tendo la ndoa pia lazima tu bibi ashibe ndio pia ataridhika. Lakini huwezi pandia msichana mwenyewe kama uko njaa, utakufia juu. Utakufia juu. Kama mjali wetu sijuzi alikufia juu. Huyu sijui anaitwa sijui nani. Amima alikufia juu, alikuwa njaa. Alikuwa njaa. Sasa nawaambia ndugu yangu, kitu imefanya wanaume wana nguvu ya kiume. Mwanaume anaenda kutafuta kazi, kazi nayo imegeuka kazi, kazi hakuna. Kazi unaweza ambia maana ya mjengo. Mijengo nalipa 600, na umebeba simiti mgongo peke yake. Hata ukipapasa mwanamke na mkono na kama mkono ya mamba. My friend, hiyo huwezi, tusidanganyane hapo. Ati wewe umesoma maliza form 4, ati kazi unaweza fanya ni ya mjengo. Ndio kwa sababu hata bwana, kwanza simiti itakumaliza my friend. Unachapa shot moja na umeisha. Unangorota kama speaker imemararuka. Bwana, wacha tusidanganye. Mtu amefanya sisi tuwezi lala na mabibi zetu ni William Samoei Ruto. William Samoei amefanya maisha imepanda, hata ukienda ku condom ilikuanga tatu kitambo. Siku hizi wametoa moja imebaki mbili. Unaambia ni 100. Imebaki mbili. Sweet hii nini unaona hii biscuit unaona hii ilikuanga tano. Siku hizi walitoa mbili kabaki tatu at 10 bob. Sasa nikuulize, hata kama ni wewe utakuwa na nguvu ya kiume? Unaongea peke yako, ukiongea mwanaume kijana ni mdogo kama hata hapa na meza yake. Hata ako na 20 years lakini anakaa mwenye ako na 40. Maisha imempikiza kwa kuta. Na mtoto mdogo hata si mkubwa. Kwa sababu anapiga one term na two term na hakuna pesa huko. Sasa hata rudi huko kwa pastor. Ulikuwa kwanza pastor huyu kijana ni mwimbaji, aenda aimbe kwa kanisa yako.
Umesikia? Huyu ndo huyu.
Wewe alikuwa mwimbaji. Ndio mimi nawaambia sisi 2027 William Samoei huyu ndiye alikuwa anaimba.
Amesema.
Anajaribu TikTok pia Ruto amekataa kumuona. Wengine ndio wanapelekwa. Watu wanapata milioni 2 hapa hakuna. Pastor, ona huyu alikuwa anaimba. Sasa pastor, saidia huyu kijana pia asaidike.
Wacha niimbe kidogo. Matatizo yako ni ya muda, usichoke, usife moyo, ipo siku, ipo siku, ipo siku, Pasta unikumbuke.
Kabisa pastor, kumbuka huyu kijana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Mimi nikitoka kwa hiyo mada ya mandoa hiyo, wacha niingie kwa mada ya governor. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Kuna mtu mwingine anaitwa Bazenga hapa. Bazenga mwenyewe hajui kusoma jina yake, niliwaambia hapa. Bazenga tu kumwacha tu kwa Ruma asome jina Bazenga. Ushaisikia Bazenga akiongea kwa parliament?
Ati mimi niwache Agnes Kagure ndio nipigie bazenga. Kichwa ni mzuri. Agnes Kagure amewaletea hapa wifi. Unapata watu wengine wanaishi hapo kwa vibanda tena wanakata wifi. Nyinyi mtoto wapige tena muende muikate. Mmeletewa maji bado mnaenda kutoboa maji. Sasa nyinyi mnakaje watu wa Soweto? Hata simama tungeleta hizi vitu umoja huko tukachukue wifi. Ndio kwa sababu sisi tumesema tunasimama na Agnes Kagure. Babu Owino sisi tumempangia kazi yake. Babu Owino wachana na mambo ya governor. Mimi najua Babu ni the future president. Si mambo ya governor. Governor wachia hao watu wadogo wadogo hao. Babu sisi wachia wale watu kama kina Sakaja. Babu sisi tuko na future in Luo Nyanza. Wewe ndio utatuonyesha njia. Nyinyi na wakina Winnie. Wewe Winnie na nani na Babu na Sifuna na wakina Sosi na wakina James Orengo. Wao ndio tunajua wanaelekeza watu mzuri. Na mimi nataka niwaambie Jaluo leo. Wacha niwaambie nyinyi mjaipitisha president. Na mimi siwezi wadanganya hapa. William Samoei Ruto, nyinyi Wajaluo msipochunga, nyinyi mnatumiwa kama tissue ama condom ya malaya. Unajua condom unatupanga. Mnadanganywa mkisema 10 bila break. William Samoei Ruto ataacha Wajaluo aende achukue tena Wakikuyu. Kwa sababu nyinyi mjaipitisha president. Kuna Mjaluo ashaipitisha president? Sema tu Mjaluo mgani ashaipitisha president? Mgani? Mjaluo popote hako tunakuanga na mbagoro. Tunakuanga mafailure. Ndio kwa sababu William Samoei Ruto msipochunga bado atachukua tu Gachagua huyu mwenye mnaona huyu. Atarudishwa kwa table, mtakuwa wageni wa nani? Hakuna venye Ruto anaweza acha kura sijui milioni sijui 5 na aenda chukua milioni 1. Wewe kichwa chako inakusaidia. Saa hii sasa saa hii Ruto aleta hapa milioni 10 na Gachagua aleta milioni 1, utachukua gani? Tutaenda kuchukua ya Ruto. Mimi naacha niwaambie for free, msipochunga Wajaluo mtatumika kama suruali ya malaya. Which mimi najaribu kusema governor ni Agnes Kagure, tujaribu na mama. Mama hata kama uko njaa hawezi kuacha ulale njaa. Na mwanaume yeye anaenda kutafuta wanawake. Nikiongelea, acha niongee tu dakika moja kwa hii mambo ya nini ya fishery. Mimi nataka niwaambie Gladys Wanga popote huko. Gladys Wanga, wewe ni governor Homa Bay. Na wavuvi wetu wanapigwa kama maburukenge. Wananyang'anywa vitu zao za kuvua samaki. Ndio tunataka kusema wakati William Samoei alienda Mfangano, watu walipigia William Samoei wakamwambia ni one time, kwa sababu watu wananyanyaswa baharini, wananyang'anya vitu zao. Ati watu wanajifanya wao ndio masecurity, wanaenda kunyang'anya watu vitu zao. Tunataka tuambie William Samoei Ruto kama wao ni masecurity hawezi tufanyia kazi, waende wakae kwa milango za mama zao. Hatutaki security, sisi wenyewe tutajilinda, hatuwezi kubali. Na hizo vitu ndio zinafanya tunasomesha watoto, watoto wetu wanakula, alafu mnaenda mnatunyang'anya vitu zetu. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, kama mwezi weka pale security, Gladys Wanga wewe tutakwambia one time. Sijai kuambia one time, tutakwambia one time. Mimi Odhiambo kizungu mingi wachana nayo. Muangalie watu wetu. Ndio huyu nani anaitwa huyu senator wa nini? Moses Kajwang. Muangalie watu wetu. Hatuwezi kubali watu wetu wananyanyazwa na nyinyi mnasema 10 bila break. 10 bila break ya matako yenu.
Ambia Mbadi pia.